Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Haya, tunaendelea na Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage kama nilivyokuwa nimemwita.
Nakushukuru mwenyekiti kwa kunipatia fursa ya kujadili bajeti na hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inaakisi sawasawa hali halisi ilivyo nchini au tulikotoka, na mahususi kwangu aya ya 62 Mheshimiwa Waziri Mkuu ametamka kazi nzuri ya mpango wa serikali kujenga soko la kimataifa la samaki katika bandari ndogo ya Kyamkwikwi. Napenda nichukue fursa hii kushukuru na ningemuomba waziri wa mifugo asimamie swala hili. Ninalo swala jingine dogo la kitaifa linalohusu pensheni za watu waliowahi kuitumikia serikali. Wako watu walitumikia serikali leo wana miaka 70, 90 na wengine 100. Lakini ukiangalia pensheni wanayopewa na ukatumia ile time value of money, na ishauri serikali tuwaangalie watu hawa. Lakini na hawa watu kwa sababu ya umri wana magonjwa yanayoendana na umri. Lakini mfumo wetu wa bima ya afya kama NHIF, hawa watu wakienda hospitali bima za afya haziwasaidie. Serikali tuliangalie na msiwe na wasiwasi, hesabu za haraka, hawa watu ni wachache, mnaweza kuwaongezea, msiwe na wasiwasi kwa idadi, hawa watu ni wachache. Ningependa kuzungumzia uchumi wa dunia na uchumi wa taifa, na hofu muda hautatosha, lakini nipende kuipongeza serikali namna inavyodhibiti uchumi wa taifa letu. Ukiangalia kwa jirani kunavyofukuta, ukaona nyumbani mmetulia, unaweza kujua kwamba aliyeko jikoni anahangaika kusudi mle. Nitarudi hapo muda ukiniruhusu. Nizungumze mambo matatu. Mkoa wa Kagera tumepata mapigo matatu. Nasimama hapa kuwaeleza mila za Kiafrika. Unapopatwa shida au kama una shughuli, watu wakija kwako kukuona inakupa faraja. Ilipoanguka ndege ya Precision, serikali kwa nguvu zote ilifika Kagera. Mheshimiwa Waziri Mkuu ulikuja Kagera. Hilo jambo liliwafurahisha watu wa Kagera na Watanzania wote. Tunachoomba waziri wa uchukuzi, imeanguka ndege ni historia, lakini lazima tujenge uwanja wa ndege Kagera, Kagera Bukoba utakaoweza kufanya soko la Kagera. Kagera tuna soko la ndege, economically ni viable, lakini uwanja wa ndege Kagera ni swala la kiusalama, swala la kiusalama. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia Mkajunguti, mnaweza kuangalia Kashaba. Ningeomba pamoja na pole mliotupa tuliangalie na hilo. Swala la pili ni ugonjwa uliotukumba juzi, Marburg. Napenda niwahakikishie, mimi nimezungumza na wahusika, nimezungumza na mbunge mwenye jimbo Mheshimiwa Advocate Captain Pilot Rweikiza. Maruku ni shwari, Kanyangereko ni shwari, eneo yote iko shwari. Lakini jambo la muhimu kwa wananchi wa Kagera, response ya wizara ndiyo iliwafurahisha. Ujio wa naibu waziri na kufuatiwa na Mheshimiwa Umi ndo jambo liliwafurahisha, lakini zaidi namna serikali ilivyoweza kudhibiti ugonjwa ule. Nchi nyingine bado ugonjwa unaendelea na limekuwa dunda ndugu. Katika mambo ya kujivunia, tujivunie hiyo. Sasa zaidi ya hiyo, tunaiomba wizara moja, mjenge hospitali kubwa ya rufaa Kagera ya kudhibiti milipuko. Hii milipuko nimemwambia waziri, ilikuja Juliana ikaua watu, ni mlipuko. Ikaja ugonjwa wa COVID ukaua watu. Kwa hiyo imekuja na hii Marburg ikaua watu. Mjenge hospitali ya kimkakati, hospitali ya kimkakati spacious, yenye eneo kubwa. Lakini nimezungumza na waziri, sisi tunapakana na ziwa.
Karibu 1/3 ya ziwa Victoria liko kwetu na tunapakana na nchi nyingi. Kuna mwingiliano, kuna namna ya kutuangalia kipekee katika kata 5 za wilaya ya Muleba, kututengenea vituo vya afya vya kuweza kukabili mipigo haya. Ningeomba, nadhani serikali mmenielewa. Niende swala la tatu. Desemba tarehe 17 timu ya mawaziri ilifika wilaya ya Muleba. Katika timu hiyo waziri mwenye dhamana ya mifugo wakati ule na wenzake aliambatana nao, namuona Mheshimiwa Silinde, Mheshimiwa Mavunde, Ridhiwani Kikwete, mheshimiwa walikuwepo. Wakatamka kwamba uliokuwa mgogoro wa Rutoro umekwisha, kwa sababu mgogoro ulikuwa kati ya serikali, kati ya NARCO na wananchi, umekwisha. Serikali itakuja kupima. Lakini wakaenda mbele wakasema watu wakae bila kuwasimiana. Tukamaliza. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, naiomba serikali yangu, msisubiri kuja kunipimia, mtupimie leo, ikiwezekana kesho. Idi yangu ninayoweza kuipokea, futari yangu ninayoweza kunishibisha ni kwenda kuwapimia watu wangu leo. Watu wangu wanateseka, wana Kagera wanateseka. Aliyozungumza Ezra pale amezungumza kidogo, kuitendea haki sekta ya mifugo, sekta ya ardhi, sekta ya uhamiaji Kagera ni kuunda tume huru iende ikaangalie. Watu wanapigwa katika nchi yao, watu wanabakwa katika nchi yao, mashamba yao yanaharibiwa. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Ile klipu mlioiona ya kuuawa kwa Asporo, katibu wa Chama cha Mapinduzi, ilikuwa edited. Ukiuona mkanda mzima unaweza kukubaliana kwamba MWIJAGE tukapime Rutoro kesho, tukamalize mgogoro wa Rutoro kesho kutwa. Mimi nasema MWIJAGE, vile ni vijiji na hati za serikali ninazo hizi. Anatoka mtu eti ni mteule, anasema pale sehemu ya kuchunga ng'ombe, ndipo hapo tunapoachana. Na kwa umri huu siwezi kuogopa kutofautiana na mtu mimi. Mimi nasema ile ni sehemu ya serikali, na waziri anasema kwamba pale watu wakae. Anatoka mtu anasema mimi sijapewa barua. Upewe barua zaidi ya hii? Serikali imeandika yenyewe kwamba hapa watu wanapaswa kukaa. Ninachoomba, hayo Mungu atatulipia mbinguni. Ninachoomba, wale watu ni maskini, nendeni mwapigie, mbapimie ardhi yao. Mtu aende asome communal land. What does it mean by communal land? Wale ndiyo nchi yao, hawana kwao kwingine. Lakini inauma, mtu yuko kwao anapigwa na mtoto wa jirani. Unasikia mtoto wa jirani anapiga mtoto wako, kweli utarara? Watu wanasema MWIJAGE ni kichaa. Nitakuwaje? Yani wewe umelala na mkeo, mtoto anapigwa na anayempiga anazungumza sijui lugha ya mwezini, unalala baba, usingizi unakuja na mnaamshana na mkeo wakati watoto wanaumia. Haiwezekani. Mtoto wa mjomba nenda kalelewe ujombani, lakini ukifanya shari ujombani watakwambia wewe sio mtoto wa hapa. Naomba mtusaidie. Na zaidi katika hayo, nimesikia watu wanazungumza kufuga. Kufuga kuna tija. Ningeomba muitumie Kagera kama modo ya kufuga, sio kuchunga. Anzia mwenyekiti, ni dhamana yako, uje uniite nikueleze. Tuanzie Kagera. Hii biashara tunayofanya tunapoteza muda. Anza kufuga kuanzia Kagera, mkiiga mfano wa Mbarara. Hatuwezi kuchunga tukaweza kuingia kwenye soko la dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, futari yangu na Idi Fitri, naomba tuandamane twende kwenye vijiji vyangu vinne mkavipime, wananchi watajijua. Nilikuwa nimewaombea chakula, sasa nawaombea muwapimie, wakajirimie wenyewe, watavuna wenyewe. Naomba kuwasilisha.
Asante sana.